Nawasalimia tena katika jina la Yesu. Tuna somo nzuri ambayo tunaenda kujikumbusha kama wanawake wa Injili. Bwana asifiwe. Kwenye idara yetu, kurugenzi yetu ya WWI, tunayo masomo ambayo ni ya msingi ya chama chetu, na haya masomo yanatakiwa kila wakati tunakumbushana. Amen. Kwa hiyo tutaenda kujikumbusha juu ya somo ya makusudi matano ya WWI. Tutajikumbusha juu ya makusudi matano ya WWI. Tayari ameshaomba mtumishi wa Mungu, ila kwa utangulizi nataka kila mmoja aelewe ya kwamba Mungu alituokoa kwa makusudi. Mungu alituokoa kwa makusudi. Kila mmoja alitoka mahali alipokuwa, Bwana akakuonekania, akakuokoa, akakubadilisha, akakusogeza karibu. Mungu alituokoa ili tuweze kumtumikia. Kwenye Agano la Kale taona Mungu alimtuma Musa, akamwagiza, nenda kamwambie Farao awaachilie wana wa Israeli ili waweze kunitumikia. Wote tunakumbuka wasomaji wa Biblia ya kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri, walikuwa wanatumikishwa, wanamtumikia Farao, wanawatumikia watu wa Misri. Walikuwa wanalia, wanamuomba Bwana, tukumbuke Mungu, tumetumikishwa vya kutosha, tukumbuke. Na Mungu kwenye kitabu kile cha Kutoka kasema, nimeyaona machozi yenu na nimesikia kilio chenu na nimeshuka ili niwaokoe. Na akaenda akamtuma Musa kwamba nenda, akamtuma Musa, nenda kamwambie Farao awaachilie watu wangu wana wa Israeli waje wanitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona lengo la Mungu ilikuwa wana wa Israeli waachiliwe ili waje wamtumikie. Aliwakomboa ili wamtumikie. Bwana asifiwe sana. Na tukiangalia hata kwenye Agano Jipya hivyo hivyo, tujue ya kwamba tumeokolewa ili tuweze kumtumikia Bwana. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza, Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Paulo mtumwa wa Kristo, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Alafu tuunganishe tusome na Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 6 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno linasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kwamba Paulo mtumwa wa Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Wote tunaelewa habari za mtume Paulo, jinsi alivyokuwa, jinsi alivyookoka, wakati anaenda anatumikishwa, anaenda kuliharibu kanisa, anaenda kuua watu wa Mungu. Ndipo hapo Paulo akakutana na Mungu, akakutana na Yesu, alimuokoa. Amen. Kwa hiyo Paulo aliokolewa, anakumbuka kule ambako Mungu alimtoa, Anakumbuka jinsi alivyokuwa katili na Bwana akambadilisha akawa chombo kizuri cha kumtumikia Bwana. Kwa hiyo hapa mimi naona ya kwamba sisi wote, kila mmoja anajua, anaelewa Mungu alikuokoa ukiwa katika mazingira gani. Wote tunaelewa Mungu aliniokoa nikiwa katika mazingira gani. Unatakiwa ujue ya kwamba hiyo neema ya kuokolewa, Mungu alikuokoa kusudi uje umtumikie. Ulikuwa umetumikishwa vya kutosha, ulikuwa umemtumikia shetani vya kutosha, na Mungu akakuokoa ukapata neema katikati ya wengi wanaomtumikia shetani, lakini wewe ukapata neema akakuokoa ili uweze kumtumikia. Bwana tusaidie sana. Na hapa Paulo anawaandikia Wakorinto, sema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Anawaandikia waraka wa Korinto ya kwamba wao wanatenda kazi pamoja na Kristo, na nyie mliookoka msipokee neema hiyo bure. Na haya maandiko yanazungumza na sisi wanawake tuliookoka, tusipokee neema hii ya wokovu bure, na sisi tutende kazi pamoja na wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake. Bwana alituokoa ili tuweze kumtumikia. Amen. Na kila mmoja na mchungaji wake. Hapa nasema sana, nasisitiza sana. Kila mmoja na mchungaji wake, maana Mungu ndiye anayegawa wachungaji. So nakimbilia kupeleka matatizo yako kwa mchungaji wa mwenzako. Mchungaji wako hajui unapitia nini, lakini mchungaji mwingine anajua ya kwamba wewe una mapito gani. Kila mmoja ana mchungaji, Mungu amempa mchungaji. Ndio tunataka kusimama na hawa wachungaji, tutumike pamoja na hawa wachungaji. Hapo kanisani ulipo si bahati mbaya, ni Mungu amekuweka mahali hapo, tumika hapo hapo. Haleluya wa mama. Naomba tusome kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 3. Yeremia sura ya 3 na mstari ule wa 15. Yeremia sura ya 3 mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupa wachungaji. Mungu ndiye anayetugawa, anayetutawanya. Wewe mchungaji wako atakuwa ni mchungaji Matingisa. Wewe mchungaji wako ni mchungaji Chubwa. Wewe mchungaji wako ni mchungaji Mama Fweni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja amewekwa kwenye kituo ambacho unatakiwa utumike mahali hapo. Haleluya wana wa Mungu. Kila mmoja mahali ambapo umewekwa, tumika mahali hapo. Jana nilisema kwenye risala ya kwamba Ijumaa tutakuwa tunatia moyo kazi changa. Tutakuwa tunamtegemeza mchungaji ambaye ameanza kazi changa. Na huyo mchungaji tutaonyesha hapa picha kama itakubali. Tutaonyesha kanisa lake jinsi ilivyo tunapomtegemeza. Yule mchungaji ana wamama washirika wanawake wanne. Na wamesimama wako pale wana mchungaji wao. Kwa hiyo Mungu amewaokoa, amewaweka mahali pale ili wafanye kazi pamoja na mchungaji wa mahali pale. Kwa hiyo hapo ulipo mwanamke mwenzangu, tumika na mchungaji wako. Haleluya. Tumika na mchungaji wako. Na hata unapokuwa kwenye maombi unaomba, wa kwanza kumwombea unapoombea wachungaji, anza kwanza nyumbani muombee mchungaji wako. Ndipo hapo utaanza kuinua wachungaji wengine, lakini wa kwanza awe ni mchungaji wako. Amen. Wangapi amenielewa? Wangapi amenielewa? Hapo unapotumika kanisani ulipo, Hapo hapo ndio Mungu amekuweka ili uweze kutumika mahali hapo. Amen. Nimesema kwamba tunajifunza juu ya somo ya makusudi matano ya WWI. Tuangalie ni nini ya makusudi, nini maana ya makusudi. Makusudi ni malengo au dhumuni la kufanya jambo fulani. Makusudi ni malengo au dhumuni la kufanya kitu fulani. Sisi wanawake au idara yetu ya WWI tunayo makusudi, tunayo mambo ya kufanya kupitia makusudi. Amen. Tunayo mambo ya kufanya kupitia makusudi. Nilikuwa naangalia wanawake kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale tunaona sisi sio wa kwanza kutumika kama wanawake nyumbani mwa Bwana. Kaangalia kama utumishi wa wanawake ulianzia Agano la Kale. Maana hapo kaangalia kwenye kitabu kile cha Kutoka 38 na mstari ule wa 8. Tunaona pale kuna wanawake walitumika kwenye hema ya kukutania. Tunaona hawa mama mpaka waliweka alama. Watu waliokuwa wanaingia pale kwenda kumwabudu Bwana kwenye hema ile, kwenda kumwabudu Mungu, walikutana na alama ambayo ilikuwa imewekwa na wanawake. Ukisoma pale utasikia kwamba kulikuwa na birika la shaba, birika ambalo limepambwa, imewekwa vizuri na wanawake ambao walikuwa wanaabudu mahali pale. Kwa hiyo tunaona wanawake waliweza kuweka alama kila mtu, maana hapa Biblia inasema kwamba palikuwa na birika ambayo iliwekwa na wanawake ambao walikuwa mahali pale, watumishi wa mahali pale. Kwa hiyo tunaona wamama wenzangu, sisi sio wa kwanza kwenye Agano la Kale. Kumbe tunahimizana kutegemeza kanisa. Sio wa kwanza, hata Agano la Kale walikuwa wanategemeza mahali wanapomwabudu Bwana. Na hiyo ilikuwa ni kazi ya wanawake kuanzia Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Tunapokuja kutegemeza watumishi wa Mungu, sio sisi wa kwanza. Tunaona mwanamke Mshunemi kwenye kitabu kile cha Wafalme alikuwa anamtegemeza mtumishi wa Mungu Elisha. Haleluya. Mpaka akamtengenezea chumba ambacho kwanza alikuwa anamuona mtumishi anapita kila wakati. Anamuona anapita barabara ile ile, anapandisha anarudi, anapandisha anarudi, mpaka hiyo siku. Ndio maana mwanamke ni muhimu sana kuwa na macho ya rohoni. Hata tunapokuwa kanisani, hata hapa tu, kuwa na macho ya rohoni, kwamba unamuona mtu kama huyu, kwa kweli huyu hili na hili na hili. Hata kama unamuona kwa nje, lakini unaona kama huyu kutakuwa kuna tatizo hili na hili na hili, au huyu atakuwa na uhitaji wa hili na hili na hili. Yule mwanamke alikuwa anamuona mtumishi anapita na akaona kwamba huyu si wa kawaida, huyu anaonekana ni mtumishi wa Mungu. Kaenda akamshawishi mume wake ili wamkaribishe. Maandiko anasema alienda akamshurutisha, akamkaribisha ili aingie nyumbani aweze kupata chakula. Bwana tusaidie sana. Na Elisha aliingia, akakubali, akaingia pale nyumbani. Wakamwambia kwamba kila wakati unapoenda huwa unarudi hapa unapata chakula na unapumzika. Akamshawishi na mume wake, tumtengenezee na chumba, tumwekee vitu vya muhimu, tuweke meza, tuweke kioo, tuweke kitanda, ili anapokuja apumzike mahali hapa. Na yule mume wake akakubali. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapumzika kila anapoenda kwenye safari za huduma, anaingia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa kwenye Agano la Kale. Kitu kija kwenye Agano Jipya pia wapo wanawake. Tunawasoma kwenye kitabu kile cha Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaona pale Kuna wakina Suzana, kuna wakina Yohana, kuna wakina Mariamu. Maandiko yanasema walikuwa wanatembea pamoja na Yesu, na wanafunzi wake, na walikuwa wanawahudumia kwa mali zao. Mungu aliwaokoa. Wakina Mariamu walikuwa wamepagawa na mapepo, akawafungua. Baada ya kuponya wakaanza kutembea na Yesu. Hapa alitufundisha mtumishi wa utoaji ya kwamba mimi ni mali ya Yesu, chochote nilicho nacho sio changu, ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuokolewa, baada ya kufunguliwa Mariamu, wakaungana pamoja na akina Suzana na akina Yohana, wakaanza kutembea kokote alikokuwa anaenda Yesu na wanafunzi wake, na wao wako pamoja naye wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo tunaona hao ni wanawake wa Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Na tunaona hata pale Yesu alipokamatwa anaenda kusulubiwa, wamemsulubishwa pale, wanafunzi wake wote wametawanyika, wamekimbia. Lakini pale ambaye alikuwa wa mwisho kutoka pale, anasema mpaka aone Bwana wake atalazwa wapi. Alikuwa ni mwanamke mpaka dakika ya mwisho, alikuwa ni mwanamke. Hata alipofufuka, ambaye alikuwa wa kwanza kugundua ya kwamba Yesu hayupo tena kaburini, alikuwa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alimwagiza mwanamke ya kwamba nenda ukawaambie wale wanafunzi ya kwamba mimi nimefufuka, sipo, niwakute mahali fulani. Ni mwanamke aliyepewa habari za ufufuo na kuwapelekea wale wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tuone jinsi Mungu alivyoweka vitu ndani yetu. Alituokoa kwa makusudi. Amekuweka mahali hapo ulipo ili uifanye kazi ya Mungu. Amen. Kwa hiyo mimi nikaangalia kwenye kitabu kile cha Waebrania 13 na mstari ule wa 8 ya kwamba Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Ni yeye yule yule. Na utumishi wetu sisi wanawake ni ule ule. Agano la Kale, Agano Jipya, hata kanisa ya leo, utumishi wetu ni ule ule. Bwana atusaidie sana. Ila sisi tumshukuru Mungu, maana wale wenzetu walikuwa wanatumika, sisi tuna mwongozo ambao unatuongoza kwamba tufanye hiki, tufanye hiki. Mimi nasema ni kwa kweli sisi tuna upendeleo, maana sisi hakuna kusema hatukufanya. Mungu tunaona anatufungua macho yetu. Kwa muombaji unamuomba Bwana anafungua macho yako, unaona kitu gani ufanye ndani ya kanisa, unaona kitu gani ufanye kwa mchungaji. Na sasa sisi tuna mwongozo ambao tukiwa tuna makusudi yako au unaanza kusoma unapitia, unaona kumbe natakiwa kufanya hiki kwa mchungaji, natakiwa kufanya hiki nyumbani mwa Bwana kanisani, natakiwa kufanya hiki nyumbani kwangu, natakiwa kufanya hiki kwenye chuo cha Biblia, natakiwa kufanya hiki kwa watu ambao wamekuzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna mwongozo ambao unatuongoza. Kwa hiyo kama wamama hatufanyi na tumerahisishiwa na mwongozo upo. Yaani mwana wa Mungu kupitia semina hii, naomba Bwana akutane na wewe, uponywe kabisa, ukasimame kwenye nafasi yako, uanze kumtumikia Mungu mahali hapo ulipo. Amen. Kwa wale niliona ile juzi jana nilipouliza asubuhi ya kwamba wangapi wamfahamu mkurugenzi mkuu, niliona mikono wengi walinyosha. Kwa hiyo yamkini kuna wageni hata wanashangaa WWI ni nini? WWI maana yake ni wanawake wa Injili. Kwa nyie wageni, ni wanawake wa Injili, iliasisiwa ili kuwaleta wanawake pamoja na kwa umoja wao tuweze kumtumikia Mungu. Yaani iliasisiwa ili kutuleta pamoja na kwa umoja wetu ili tuweze kumtumikia Bwana. Kwa hiyo tunakusanyika mahali hapa, tunafundishana. Unaona umekutana, tutakutana na wengine wametoka jimbo fulani, wametoka jimbo la Kinondoni, wametoka Ubungo, wametoka Kibaha, wametoka Bagamoyo. Tumekusanyika pamoja. Na hapa tunapata maarifa ili kwa umoja wetu kila mmoja anapoondoka mahali hapa akaweze kusimama kwenye nafasi yake na kumtumikia Mungu. Mmenielewa wana wa Mungu? Mmenielewa wana wa Mungu? Na tukisoma kwenye Zaburi ile ya 68 Mstari ule wa 12, mstari wa 11 hadi ule wa 12. Zaburi 68. Sitakuchosha sana hapa, tutapitia kidogo, maana tunafundishana, tunakumbushana kila wakati. Lakini zaidi tunataka tujue ya kwamba tumefanya nini huko makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya nini huko manyumbani kwa wachungaji? Maana tunafundishana tu kila wakati, tunasomeshana kila wakati. Leo tunataka tujue umefanya nini huko kwa mchungaji wako. Zaburi 68 mstari ule wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema, Bwana nalitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akae nyumbani agawa nyara. Bwana asifiwe. Wote tunaelewa kazi ya wanajeshi ni nini, au kazi ya jeshi ni nini. Jeshi, kazi kubwa ya jeshi ni kulinda usalama wa nchi. Ukienda kwenye mipaka yote, uende Tunduma, utakuta pale kuna wanajeshi ambao wanalinda mipaka yao, ili watu kule Zambia na huku wasingiliane, wasichukue wakaingia huku ndani kwenye nchi ya Tanzania. Uende huko Namanga, utakuta kuna wanajeshi. Kwa hiyo wanalinda nchi yao, wanalinda mali za nchi yao. Na sisi wanawake tumefananishwa na wanajeshi. Na sisi leo tukakaa kama wanajeshi, wao kazi yao ni kulinda, na sisi kazi yetu pia ni kulinda. Linda familia yako, linda mipaka ya familia, linda watoto wako, mipaka ya watoto wako, linda watoto wako wasingiliwe na roho hizo zingine, roho mbaya, wasingilie na vile vitu vya kuwapoteza. Kwa hiyo linda, unalinda watoto wako, unalinda nyumba yako, na tunalinda kanisa la Mungu. Na sisi tunalinda ni kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalinda ni kwa maombi. Tunalinda kanisa la Mungu ni kwa maombi. Pale tunapojikusanya na kumuomba Bwana, tunamuomba Mungu kwa ajili ya mchungaji, tunamuomba Mungu kwa ajili ya kanisa. Tunalinda kwa maombi ili zile roho za uharibifu zisiweze kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalinda familia zetu kwa maombi ili zile roho za uharibifu zisiingie kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo sisi ni walinzi. Pia tunakumbushana tunapokusanyika ya kwamba kila mmoja ajue kwamba yeye ni mlinzi, anafananishwa na jeshi. Kazi kubwa ya jeshi ni kulinda, haleluya, ni kulinda nchi na kulinda mali ya nchi. Na wewe upo kwa ajili ya kulinda nyumba yako na wale watu wako wote waliopo nyumbani mwako. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tutaangalia makusudi yetu haya matano ili makusudi yaweze kufanikiwa. Ili kuweza kufanikisha makusudi yetu haya matano, ziko nguzo kuu tatu ambazo zinaitwa mafiga matatu, ambayo ni maombi, kazi za mikono, utoaji. Nimesema kwamba hatutakaa sana hapa, maana tayari masomo mengine tumeshayapitia. Kwa hiyo tunakumbushana tu ili tuingie kwenye makusudi yale ambayo tunataka tujue ya kwamba tumefanya nini makanisani mwetu. Kwa hiyo mafiga haya matatu ndio nguzo ya kuwezesha kufanikisha makusudi yetu haya matano. Nimesema ni maombi, kazi za mikono na utoaji. Makusudi huwezi ukayafanikisha bila maombi, bila kazi za mikono, bila utoaji.
Hapa maombi ni nguvu ya chama. Maombi ni nguvu ya chama. Pasipo Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Kiongozi wa mahali pamoja, pasipo Mungu hutaweza. Hamtaweza, mtapanga kitu hamtafanikiwa. Mtakuwa mnapanga mnahairisha, mnapanga mnagongana, mnaacha, mnasema tutafanikisha mwakani. Kwa hiyo makusudi yetu ili tuweze kufanikisha, lazima tutangulize maombi. Maombi ni jambo la kwanza. Lazima maombi yapewe kipaumbele kama tunataka kufanikiwa. Na tunajua kama ukitaka kufanikiwa kiroho, ukitaka kufanikiwa kimwili, lazima maombi uyape kipaumbele. Amen. Tumeshasoma andiko ya Yeremia 9 mstari wa 17 22. Wote tunauelewa vizuri ya kwamba sisi pale tunatambulika kama wanawake waombolezaji. Yeremia alipokuwa anapita, kaingia anamuomba Bwana, akamwambia kwamba Yeremia, kawaite wanawake waombolezao waje waomboleze, watawafundisha na watoto wao kuomboleza, watafundisha binti zao kuomboleza, watakuja kuomba kwa ajili ya hili, wataomba, watalia kwa ajili ya hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo bila maombi hatutafanikiwa. Kwa hiyo kwenye idara yetu tutangulize maombi. Amen. Na tumefundishwa pia somo la maombi na mkurugenzi wetu mkuu. Na figa la pili ni kazi za mikono. Figa la pili au nguzo la pili ni kazi za mikono. Tunamshukuru Mungu ya kwamba Jumatatu tulikuwa hapa na kazi za mikono. Bila kazi za mikono, bila kujishughulisha, hatutafanikiwa katika utumishi huu. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tuwe waombaji. Tuombe kwa ajili ya idara, viongozi kujiombea, kuomba kwa ajili ya mipango yetu, mikakati yetu, ili Bwana aweze kunyosha mkono na kufanikisha. Lakini pamoja na kwa kama tunaomba, na kwenye kazi yetu hii tunahitaji hela. Tunapoenda huko kwenye makusudi, tunahitaji tuwe na hela za kuweza kufanikisha hayo makusudi. Na hela tutazipataje kama hatufanyi kazi? Ndio maana kazi za mikono ni za muhimu sana. Ndio maana tumeona mwaka huu ili tulete mwalimu aje atufundishe kazi za mikono kwa vitendo, ili tuende tukafanye kazi tupate hela tuweze kusimama na kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi za mikono tulifundishwa, na ulifundishwa ili uweze kutafuta biashara, ufanye kazi, kuanzisha ujasiriamali, uweze kupata kipato, ili inapotokea michango yoyote na wewe uweze kuwa na cha kwako cha kutoa, kuchangia. Bwana asifiwe sana. Tumefundishwa sana kila mwaka juu ya kufanya kazi, kwamba tunatakiwa kufanya kazi. Sio kila kitu tuombe kwa waume zetu. Ni sadaka tuombe, mchango uombe, sare uombe. Ni wangapi hapa ambao wamenunuliwa sare na waume zao? Ambao wamenunuliwa na waume zao? Kuwa mwaminifu. Hujatoa hata senti, umenunuliwa. Nyosha mkono. Barikiwe mama, wewe ni mkweli. Wawili wa kweli wamesema, watatu wamenunuliwa. Naona watatu. Tuone, nyosha mkono. Umenunuliwa. Naona sijui watatu, watano wamenunuliwa. Yaani hawa ni wa kweli kabisa. Kwa hiyo sisi wote hapa tumenunua na pesa za kazi zetu za mikono. Hatujaomba. Maana tunasikia sana malalamiko ya baba kwamba makongamano yakianza ni sare, naomba hela ya sare ya jimbo. Wanamaliza jimbo, mnaanza kuomba hela ya sare ya kanda. Kwa hiyo hapa tunafundishana kazi za mikono ili tutafute kazi ya kufanya. Haya mambo mengine sio mpaka ukaombe kwa baba, unajifanyia wewe mwenyewe huku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama mmenunua wenyewe, Basi tujipigie makofi. Naamini hatutapata malalamiko ya kwamba tunasumbuliwa na sare. Bwana asifiwe sana. Na ambao wamepewa nauli za kuja huku na ada, umepewa nauli na ada, nyosha mkono. Ni sawa, lakini kama baba amekupa, yani wewe ambaye huna shughuli kwa kutegemea baba tu, nyosha mkono. Maana kuna wengine ambao yani alikuwa nayo lakini baba kaamua kumpa. Kama na mimi nimelipiwa, na mimi nimelipiwa ada. Yaani ananiambia hapa katibu ya kwamba nimetumiwa ada, nimetumiwa na ya ujasiriamali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale wa baba wapo ambao wataona mke wangu anaenda mahali fulani na kule kuna ada, kuna kitu fulani. Yeye hata kama unafanya vishughuli vyako, lakini ametoa tu, amekuongezea hapo. Yaani hao tunasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unafanya kitu na baba ameamua kwamba anakuongezea. Lakini wale ndio ambao ninataka ni wale ambao hawafanyi kitu. Kwa hiyo ameomba ada, ameomba nauli na ameomba ya matumizi huku kambini. Amen. Oh, nyosha mkono. Nyosha mkono kwa mwaminifu. Amen. Kwa hiyo ufanye kitu chochote lakini baba ndio amekusaidia uende kwenye kongamano. Yaani hao baba tunawashukuru sana sana. Hebu tuwapigie makofi. Na ninaomba nyie ambayo wa baba amesema ni nenda kwenye kongamano. Nitaomba majina katibu. Nitawaona baadaye. Wale ambao umemuomba baba hufanye kitu chochote, alafu baba akakupa ada akakupa kwambia nenda kwenye kongamano. Taomba tutaonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo kwenye kazi za mikono tumejifunza hapo Jumatatu. Mimi ninachowaomba tu wanawake tukatendee kazi. Amen. Tufanye biashara zetu, tufanye kazi zetu ili tuweze kusimama na kazi ya Mungu. Na figa la tatu ni utoaji. Toaji hapo unaendana tu na kazi za mikono. Maana kama hufanyi kazi za mikono hutatoa. Utakuwa huna kitu cha kutoa. Ili utoe lazima ufanye kazi ya mikono. Na kazi zako za mikono ili zifanikiwe, na pia lazima uwe muombaji, ombea kazi zako za mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umtangulize Mungu. Utoe zaka, toa sadaka mbalimbali huku unamuomba Mungu. Ukimtanguliza Mungu alafu fanya hizi kazi zako za mikono, utamuona Bwana akibariki, alafu utaweza kutoa, kuchangia michango mbalimbali. Kwa hiyo makusudi yetu matano, bila maombi, bila kazi za mikono, bila utoaji hatutafanikiwa. Amen. Makusudi matano yenyewe. Tuna kusudi la kwanza, kuiletea nyumba baraka. Kusudi la kwanza, kuiletea nyumba baraka. Hapo utaandika Mithali 31 mstari ule wa 10 hadi ule wa 31. Utumishi wetu unaanzia nyumbani. Ili tuweze kufanya huduma huko nje, tuweze kutoa misaada huko nje, tuweze kuwa na mizigo ya kuombea watu huko nje. Lazima utumishi wetu uanzie nyumbani. Kwa hiyo tukimwangalia mwanamke mwenzetu wa Mithali 31, yaani huyu mama ni mfano tosha. Mimi nasemaga kwamba mwanamke unatakiwa mara kwa mara soma kitabu hiki cha Mithali 31. Kuna mambo ambayo utakuwa unajifunza kila wakati.
Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha kila wakati. Hiki kitabu, sura hii ipo kwa ajili yetu. Usisubirie mpaka uje usomewe kwenye makongamano. Jiwekee ratiba ya kujikumbusha kupitia Mithali ya 31. Huyu mama mwenzetu tunamuona. Amen. Jinsi alivyokuwa ni mama wa baraka, alivyoiletea baraka nyumba yake. Hapa tumesema kwamba figa la kwanza ni maombi. Tunamuona huyu mama alimpenda Mungu. Alikuwa anaamka kabla ya usiku haujaisha. Na sifa yake nyingine kubwa, alikuwa ni mama ambaye alimpenda Mungu, alimtanguliza Mungu. Kwa hiyo tunamuona huyu mama haya kwenye mafiga haya matatu, alikuwa ni mtoaji. Ili kuweza kufanikisha, unataka kufanya kitu, tunamuona alikuwa ni mwana maombi. Alikuwa ni mtoaji. Alikuwa anatoa, anasaidia watu wasiojiweza. Anasaidia watu wenye uhitaji, wenye mahitaji mbalimbali. Anatoa, anawasaidia. Na tunamuona alikuwa anafanya kazi na alikuwa anatoa kwa pesa za mapato yake, kwa hela za mapato yake, kwa kazi anazozifanya yeye. Pale hakuna mstari ambao unaonyesha kwamba alienda kuomba pesa kwa mume wake ya kwamba anataka kusaidia mtu fulani na mapito fulani, anataka kumsaidia mtu fulani na shida fulani. Alikuwa anawasaidia wahitaji, anatoa kwa pesa za kazi ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema pale kwamba yeye anafananishwa na merikebu za biashara. Alikuwa anaenda kutafuta bidhaa zake mbali. Mamerikebu hayo yalikuwa ni maboti au mameli ambayo alikuwa anasafiri, walikuwa wanaenda wanasafiri asubuhi, wanapeleka wafanyabiashara. Alafu jioni wanarudi, wanafungasha mabiashara, wanaenda kuuza. Alafu jioni wanarudi na mapato. Kwa hiyo tunaona yule anafananishwa na merikebu za biashara. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anatoka anaenda kutafuta, alafu analeta mapato nyumbani mwake. Na tunaona kwamba aliweza hata kununua mashamba kwa mapato ya mikono yake. Kwa hiyo alileta baraka, alisababisha baraka kwenye nyumba yake. Labda nyumba ilikuwa haina asset. Asset niseme kwamba hawana mashamba, hawana nyumba, hawana vitu vingine, lakini huyu mwanamke alisababisha baraka kwenye nyumba yake kwa kazi za mikono yake. Kama walikuwa hawana mashamba, yeye aliweza kununua mashamba, wakaongeza mali za familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mama ambaye hata alikuwa anaangalia watoto wake, anawavalisha vizuri. Alikuwa ni mama wa baraka. Alikuwa sio mama kusema sikukuu zikifika anaanza kuomba hela za sikukuu za mavazi ya watoto. Kwa hiyo ni mama ambaye alikuwa na shughuli zake. Pale ambapo panaona kama kunahitajika kitu fulani kwa ajili ya watoto, kunahitajika kitu fulani kwa ajili ya nyumba yangu, alikuwa anatoa tu pesa kwenye mapato yake na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa huyu mama aliletea baraka nyumba yake. Aliletea baraka nyumba yake kwa kuiombea, alikuwa anawaombea, na sisi tunatakiwa tuiletee baraka nyumba kwa kuiombea. Lazima mwanamke awe muombaji ili aweze kumwombea mwanamke, kuiombea familia yake, mume wake, watoto wake. Na pia aliletea baraka nyumba yake kwa kufanya kazi. Kama nilivyosema kwamba alikuwa ni mfanyakazi, mfanya biashara. Alikuwa anaenda mbali kutafuta hela. Tusikae tu manyumbani, tusilizike tu mama wenzangu. Tafuta kitu cha kufanya. Musaidie huyo baba. Amen. Na makusudi ya pili, kusudi la pili, kuiletea kanisa baraka. Kuiletea kanisa baraka. Hapa kila mwaka tunasoma, tunakumbushana. Ndio wakati mwingine kunatakiwa kuongea ili tuone yale matunda ambayo tunafundishana. Je, tunafanya? Sababu kila siku tunafundishana makusudi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Kila mwaka kuanzia jimbo, tutakuja kanda, tutaenda taifa. Lakini sasa tuone, je, tunafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kujikumbusha na pia kuona kwa wenzako wanafanya nini. Amen. Kwa hiyo kuiletea kanisa baraka, tumeona hapa wanawake kwenye kitabu kile cha Kutoka 38 na mstari ule wa 8. Hapo naona tusome hapo Kutoka 38 na mstari ule wa 8. Andiko linasema, kisha akafanya hilo birika la shaba na tako lake la shaba. Shaba hiyo ilikuwa ni ya vyoo vya wanawake wenye kutumika waliokuwa wakitumika mlangoni mwa hema ya kukutania. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kwenye Agano la Kale hata wamama wenzetu kumbe walikuwa wanatumika nyumbani mwa Bwana, na waliweza kuweka vitu, wakaweka alama ambayo hata leo hapa tunasoma ya kwamba kisha palikuwa na birika, na birika pale walikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wanakusanyika pale, lakini akasema birika hiyo ilikuwa imetengenezwa na shaba ambao waliweka ni wanawake ambao walikuwa wanatumika mahali pale. Kwa hiyo tunaona wanawake waliacha alama mpaka leo hii tunasoma, tunajifundisha kutoka kwao. Na wewe sasa kuiletea nyumba, kuiletea kanisa baraka, umeweka alama gani kwenye kanisa mahali pale unapomwabudu Bwana, mahali pale mnapomwabudu Mungu? Wanawake wa mahali hapo, kama mpo 5, mko 6, 10, mumeweka alama gani? Watasema kwamba hapa pana wanawake wa WWI. Hiki ambacho mnakiona mahali hapa ni wao wanawake wa WWI. Tumeweka alama gani? Nimesema hapa leo tunaenda maana tunataka kujifunza. Bwana asifiwe sana. Hapa nitataka kila jimbo kanisa moja. Takuja mbele kila jimbo kanisa moja. Ukiona wa jimbo ni jimbo la Ubungo, wewe wa Ubungo usisimame tena. Kwa hiyo naomba majimbo 8 muje huko mbele. Moja moja kila jimbo. Hatujafanya kitu. Kila jimbo ambaye anajiamini kwamba mimi nipo kwenye kanisa fulani na ninatoka jimbo fulani. Kwa hiyo unakuja tu hapa unasema mimi ni jimbo la Temeke, mimi ni jimbo la Kinondoni. Tutakuuliza umefanya nini kwenye kanisa, mmefanya kitu gani kama wanawake wa mahali hapo, mmefanya nini kwa kanisa? Alafu na wengine ambao wako mahali hapa tunajifunza. Karibuni. Hatujafanya kitu. Anakuja mama mchungaji, jimbo la Kinondoni usije. Karibu mama mchungaji. Utuambie kuna alama gani na kanisa, useme kanisa fulani kwa mchungaji fulani, wanawake wa Injili wamefanya kitu gani?
Mimi ni mama mchungaji Joseph Mwangomola, tuko Makongo Juu. Kama wamama tumeweza tuliweka mchango wa kila mwanamke atoe 60,000 kwa ajili ya kuweka tiles sehemu za madhabahu. Kwa hiyo tumeweka tiles za nguvu.
Kwa hiyo wanaweka alama ya tiles madhabahuni wanawake wa Injili wa Makongo Juu. Hebu tuwapigie makofi. Mungu awabariki sana. Jimbo gani? Jimbo la Temeke.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni jimbo la Temeke, kanisa la EAGT Kibonde Maji kwa mchungaji Robert. Sisi kama wanawake tumechangia vioo, kuweka vioo vya kanisa, lakini pia tulichangia tiles, na mwaka huu tumenunua masofa ya madhabahuni.
Tuwapigie makofi wanawake wa Injili kwa mchungaji Robert. Bwana asifiwe sana.
Usiwe unasikiliza tu, wewe unasikiliza pia unajifunza. Unaona wenzako wamefanya nini. Karibu jimbo gani? Jimbo la Ubungo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetokea Kwembe kwa mchungaji Mnyagi. Pale tunategemeza kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji. Alafu tuna ujenzi ambao unaendelea pale, tumechangia simenti na bado tunaendelea na ujenzi, kwa hiyo tuna mkakati tena wa kuchangia tena simenti.
Tuwapigie makofi kwa mchungaji Mnyagi. Kwa hiyo hapa majimbo matatu, Kinondoni, Temeke na Ubungo. Hebu tuwashangilie, maana hao wana ujasiri wa kusema, kwa kusimama na kusema sisi tumefanya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Maana tunaona hapa hawa wanawake kwenye Agano la Kale, na maana walikuwa na ujasiri, walionekana kwamba hapa hii kazi wamefanya ni wanawake. Kwa hiyo tuwapigie tena makofi na vigeregere hawa ambao wameonyesha ujasiri. Na majimbo mengine matano, wakati mwingine muwe na ujasiri, maana tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunailetea baraka kanisa kwa kuliombea. Kwa hiyo tunatakiwa kumwombea mchungaji, tunamwombea mama mchungaji, tunawaombea watoto wa mchungaji. Amen. Na pia tunalitegemeza kanisa kwa mali zetu, kama hivyo sasa ambavyo anasema walivyofanya au kanisa la Agano la Kale, tunaona wanawake walitengeneza birika, na hapa tunaona sasa, hapa tunalitegemeza kwa mali zetu. Tumeona hapo jimbo la Kinondoni wanasema wanatengeneza tiles hapa madhabahuni, kanisa la Makongo Juu. Tumeona hapo jimbo la Temeke ya kwamba wamefanya vitu vingi, na jimbo la Ubungo. Mungu awabariki sana. Na pia tunailetea baraka kanisa kwa kuhudhuria ibada. Unajua kwenye makanisa wanawake tuko wengi sana, na pale tusipoenda kwenye ibada utakuta lazima kwenye ibada kutakuwa watu wachache. Kumbe pale tunapohudhuria ibada tunailetea kanisa baraka. Hata mchungaji anaposimama mbele analiona kanisa, anawaona washirika. Kwa hiyo pale ambapo unaingia nyumbani mwa Bwana na kumwabudu Mungu, na maandiko yanatuambia kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Hapo ndipo tunapofundishana, tunaonyana, tunajengwa ni kwenye ibada. Kwa hiyo utailetea baraka kanisa kwa kuhudhuria ibada, maana utafundishwa, utakumbushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusudi la tatu sasa, kumletea mchungaji baraka. Mchungaji tunamletea baraka kwa kumtegemeza kwa maombi. Tunaona hata kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi wa 31. Tunaona pale hata Mtume Paulo aliomba maombi. Wachungaji ni wanadamu, wanahitaji kutegemezwa kwa maombi, wanahitaji kubebwa kwa maombi. Bwana asifiwe. Ndio maana umewekwa mahali hapo. Tegemeze mchungaji wako kwa maombi, muombe. Maana shetani anamtafuta mchungaji. Anajua akimpata mchungaji kondoo watatawanyika. Na ni rahisi akitaka kuipiga kanisa, akitaka kuitawanya kanisa, anamtafuta mchungaji. Kwa anamtafuta mchungaji, akishindwa kwa mchungaji ataenda kwa mama mchungaji. Akishindwa kwa mama mchungaji ataenda kwa watoto. Ndio maana tunatakiwa kumuombea mchungaji pamoja na mke wake na watoto wao, ili Bwana awalinde, Bwana awatie nguvu, Mungu awafanikishe katika huduma ambayo Bwana amewapa. Amen. Na pia tunamletea mchungaji baraka kwa kutoa zaka kwa uaminifu. Tumejifunza juu ya ujasiriamali, tunaenda kuanza vikazi vidogo vidogo mbalimbali. Uwe mwaminifu kutoa zaka, utamletea mchungaji wako baraka pale utakapokuwa mwaminifu.
Kwa kitu chochote unachokipata toa 10%, maana hiyo sio mali yako. Na pia itakuwa ni ulinzi kwenye kakazi kala ambako unakafanya. Zaka ni ulinzi wa mali zetu. Amen. Kwa hiyo itakuwa ni ulinzi wa biashara zako, na pia utambariki mchungaji wako, utamtegemeza kwa kuwa mwaminifu kwa kutoa zaka. Amen. Maandiko yanasema zaka ni chakula cha makuhani. Utasoma hapo kwenye kitabu kile cha Hesabu 18 mstari wa 21 mpaka wa 24, na utaandika Malaki 3:10 mpaka 12. Tuelewe kwamba mchungaji na mama ni wazazi wetu wa kiroho. Wakikaa vizuri, wakafurahi, hata sisi tutabarikiwa. Yaani ukiwa waaminifu, unatoa zaka, unamtembelea mchungaji, wakiwa na furaha, wakila vizuri, wao wakiwa na furaha watakuwa na muda wa kutuombea na sisi tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo huko kwenye mchungaji, kwa kumtegemeza mchungaji, nasema kwamba ni wanawake tunafundishana na kukumbushana mara kwa mara ya kwamba kila mwezi tunatakiwa kwenda nyumbani kwa mchungaji, tupeleke chakula kibichi kila mwezi. Kishindwa kila mwezi, angalau basi hata baada ya miezi mitatu pelekeni kitu nyumbani kwa mchungaji. Lakini kama wanawake wa Injili walio hai, tunatakiwa kila mwezi kutembelea nyumbani ya mchungaji. Wangapi ambao wanatembelea nyumbani kwa mchungaji kila mwezi, wanapeleka chakula kibichi? Ni wangapi ambao wanafanya hiyo huduma? Wana wa Mungu, tunajifunza. Naomba tusimame ambao tumenyosha mikono, kwa sababu tunakumbushana jimbo, tunakumbushana kanda, taifa, tunakumbushana. Kwa hiyo tuone, sije tukawa tunakumbushana tu lakini kazi haifanyiki. Ambao mnatembelea nyumba ya mchungaji, mama mchungaji usisimame, viongozi wa mahali pamoja. Wale ambao mnatembelea nyumba ya mchungaji kila mwezi na mnapeleka chakula, kanisa gani? Hata siwezi kuwajua, maana hapa tujue kwamba kuna jimbo fulani kuna watu wanafanya, jimbo fulani watu hawafanyi. Hii tunapoenda tunasisitiza. Hapa ninasimamisha, nina maana yangu. Bwana asifiwe sana. Ninasimamisha, nina maana yangu. Kwa hiyo hapa kuna majimbo matatu ambayo yamekuja huku kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo tutakuwa na maswali na majimbo matano. Yamkini kule majimboni mwao hawafanyi. Maana kama wanafanya wangekimbia mbele kwa ujasiri. Hapa nataka nyie ambao mnapeleka chakula nyumbani kwa mchungaji kila mwezi, na uwe mwaminifu, mnapeleka kweli chakula nyumbani kwa mchungaji kila mwezi. Nataka kila jimbo mmoja aje hapa. Kila mwezi mnaenda kwa mchungaji, mnapeleka chakula kibichi. Wale ambao hatufanyi tunajifunza kupitia kwao. Wao wanafanikiwaje mpaka kila mwezi wapeleke chakula nyumbani kwa mchungaji? Ina maana hapa ningepata watu wanane tu. Ukiona mmoja jimbo moja mtu mmoja tu. Jimbo moja mtu mmoja tu. Mmoja tu atawakilisha jimbo. Naomba jimbo la Ubungo. Jimbo la Ubungo, Ubungo, pana Ubungo. Na useme pia kwamba nyie ni siri gani mnatumia mpaka kila mwezi mnaenda nyumbani kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi natokea jimbo la Temeke, kanisa la Kiburugwa kwa mchungaji Magdalena Mkinga. Sisi tunatumia kila mwisho wa mwezi wa mama tulikuwa tunatoa 3,000 3,000, lakini sasa hivi kila mama anatoa 10,000 10,000. Mungu awabariki.
Amen. Kwa hiyo 10,000 mnapeleka chakula. Na naenda mtu kwenda kuangalia mahitaji ambayo yanatakiwa pale nyumbani kwa mchungaji.
Tunaenda sisi viongozi.
Viongozi mnaenda.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amesema kanisa gani?
Kiburugwa.
Hebu tuwapigie makofi.
Kila mwezi wanaenda wanatembelea nyumba ya mchungaji. Kwa 10,000 10,000 wanaenda na chakula cha kutosha kabisa. Jimbo la Temeke, jimbo ya Ilala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sisi ni wageni, tumeingia ilikuwa mwezi wa 4. Sisi ni wageni kuingia kwenye jimbo, ila tunamshukuru Mungu. Mimi niko kwa mchungaji John Clement ambayo niko Machimbo Kitunda Lelini. Ila namshukuru Mungu, mimi ni mwenyekiti. Sisi tunategemeza mara mbili kwa mwezi. Kanisa inategemeza mwisho wa mwezi, sisi tunategemeza katikati ya wamama, katikati ya mwezi. Wamama tulipangia 10,000 10,000, lakini sisi wote tunabeba kile kitu tunachoona mtu anataja alichonacho, ila kulingana na shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo si tunavyobeba, tunamshukuru Mungu. Amen.
Wageni kabisa ndio wameingia huku sasa. Ndio wameingia jimboni. Wageni wana miezi 4 jimboni, lakini tayari wanapeleka chakula nyumbani kwa mchungaji. Hebu fikiria huyo mchungaji sasa. Atakuwa na mawazo, atakuwa tu na kazi tu ya kusoma neno na kuwaombea watoto wake na kuwabariki watoto wake. Maana akiangalia chakula kipo tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana. Jimbo la Ukonga. Ukonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi natoka katika kanisa la EAGT Pugu Mnadani kwa Mchungaji Deus Luwago. Sisi kama wanawake tumegawana kizoni, huwa tunakusanya michango yetu kwa 2,000 kila zoni, kisha tunachanganya, tunaenda kununua chakula tunapeleka kwa mchungaji.
Amen. Mungu awabariki sana. Bagamoyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bagamoyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimetokea kanisa la EAGT Magwila pale Chalinze kwa mchungaji Tito.
Ilala ameshaongea.
Amina.
Endelea.
Sisi kama wanawake huwa tunategemeza kila mwaka na kila mwisho wa mwezi. Mwaka huu tumetegemeza mwezi wa 7, sikutoka mbele, lakini mwezi wa 7 tumetegemeza pesa ambayo mchungaji mwenyewe tulimuuliza tununue kitu gani, akasema nataka pesa kwa sababu kuna nyumba yake ambayo anajenga. Kwa hiyo alisema kwamba tunataka pesa. Kwa hiyo tukategemeza pesa.
Kila mwezi, hapa ni kila mwezi.
Kila mwezi tushachangisha, lakini bado hatujapeleka.
Kwa hiyo hamjawahi kupeleka
Tushawahi kupeleka lakini mwezi huu bado.
mwezi huu bado, lakini kila mwezi mnapeleka.
Ndio.
Mungu awabariki.
Amina.
Jimbo la Kigamboni. Ha? Kibaha. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kigamboni ameongea?
Mimi ni jimbo la Kibaha, natokea kanisa la Mchungaji Yusufu Malemi Kitomondo. Kila mwezi uwaga tunategemeza, tunajichangisha wamama shilingi 3,000, tunaenda katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Pia hata mwisho wa mwaka tunategemezaga katika nyumba ya mtumishi wa Mungu, na hata sasa tuko maandalizi kwa ajili ya kutegemeza mwezi wa 9.
Amen. Mungu awabariki. Twende haraka haraka, jimbo gani?
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi natoka Kinondoni, natoka kwa mchungaji Festo Luwago Kunduchi. Sisi kina mama huwa tunatembelea nyumba ya mchungaji kila mwisho wa mwezi kufuatana na kipato cha mtu, hatujaweka kiwango. Kwa mtu una sukari unabeba, una mchele unabeba, una pesa unabeba, na tukipata hiyo pesa tutanunua baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa hatunavyo mikononi. Mungu abariki.
Amina. Kila mwezi mnapeleka. Kila mwezi mnapeleka. Amen. Sasa hapo ni kupeleka chakula, tegemezo ya kila mwezi. Sasa kila mwaka tunakuwa na tegemezo kubwa ya kitu kikubwa.
Kila mwaka tunategemeza kitu kikubwa mara moja kwa mwaka. Tunajifunza hapa, tunakumbushana kila mwaka. Nilienda kwenye jimbo fulani nikawafundisha kwamba hapo kwenye jimbo bado kuna wachungaji wengine bado wanapikia kuni. Kasema kama mchungaji bado anapikia kuni kwa kipindi hiki, na majiko ya gesi ni shilingi ngapi? Nasikia yameshuka mpaka 45,000 kile kipleti kimoja. Yaani niliwaambia kwamba tunaondoka kwenye kongamano, kila chama, kila kanisa uhakikishe nyumbani kwa mchungaji kuna jiko. Hamna kipato kikubwa, nunueni hata jiko ile ya pleti moja. Sio vizuri manyumbani mwetu sisi tumehangaika, tuna majiko yale ya gesi pleti moja, lakini mchungaji wako bado anapikia kuni. Tutapata baraka kweli wa mama? Tutapata baraka kweli wanawake? Na naamini ya kwamba walifanya hivyo. Sasa hapa kwenye tegemezo kubwa hapa naona tutakuwa tunasimama tu. Bwana asifiwe sana. Nataka wale ambao wamemtegemeza mchungaji wao majiko yale ya pleti 4. Nyie mmemtegemeza mchungaji jiko la pleti 4. Naomba tusimame. Kisimama tu kanisa moja, msisimame wawili. Kama kanisa moja, simama tu moja. Wala hamji mbele. Tunaona tu kama kumbe katikati yetu hapa makanisa mangapi ametegemeza mchungaji jiko la kupikia ya pleti 4. Wangapi ambao tumetegemeza mchungaji jiko la pleti 4? Simama, usinyoshe mkono. Kwa hiyo kuna makanisa matatu. Wale kule. Kwa hiyo katika kusanyiko hili makanisa matatu ndio wameweza kumtegemeza mchungaji jiko la kisasa la pleti 4. Si 1, 2, 3, 4. Mungu awabariki sana. Na sisi wengine tunajifunza. Kaangalie nyumbani kwa mchungaji wako. Hana jiko, mna uwezo, mtegemezeni jiko. Amen. Ni wangapi katikati yetu ambao wamemtegemeza mchungaji TV? TV, simama tu. Mmeweza kutegemeza TV. Watatu. Wametegemeza TV watatu. Nyiwe mama tunafanya nini? Tunafundishana kila mwaka. Sije ikawa tunaimba tu huku tunafundishana, lakini tunarudi huku hatufanyi. Tunaimba kuanzia jimbo, tunaimba kanda, tunaimba taifa, lakini mkirudi makanisani hamfanyi. Kwa kweli hapa nilitarajia tunasema jiko, wangapi wamemtegemeza mchungaji jiko la kisasa pleti 4? Yaani hapa ni jinsi tulivyo hapa, nilikuwa natarajia watu 100 watasimama. Makanisa 100 watasimama. TV nilitarajia hivyo hivyo. Basi wangapi wamemtegemeza mchungaji Rais Kuka? Rais Kuka kumsaidia mama mchungaji ili wakitoka kule kwenye ibada akifika nyumbani asaidie apike haraka haraka. Wangapi Rais Kuka? Mmoja. Hey. Yaani mpaka mnachoka. Mmoja tu ametegemezwa Rais Kuka. Kwa hiyo tunategemeza vitu gani nyumbani? Wangapi wametegemeza gari? Mbona mnacheka? Jamani, wapo wamama wategemeza gari. Wapi? Kule kwa Dr. Matingisa. Na wapi? Ha?
Askofu Mwaisunga, wamama walifanya. Wamama tunaweza. Tusijihurumie sana, tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema wangapi walitegemeza Rais Kuka? Au hamjaelewa Rais Kuka ni kitu gani? Mmeelewa? Lakini hamjapata tu ufunuo au kwenda kumtegemeza mama mchungaji Rais Kuka. Unajua mama mchungaji, tunapoenda kwenye ibada Jumapili tunatoka tumechoka. Lakini ukiwa na Rais Kuka yako ni haraka haraka tu unaweka humo kila kitu, kunaendelea na kazi zingine. Dakika tu unapakua chakula. Inasaidia kwa vitu vya emergency. Na Rais Kuka shilingi ngapi? Iko 70,000. Mnasikia wamama? Rais Kuka 70,000 unapata, 100,000 unapata. Mnategemeza kitu kizuri ambacho kitafanyika baraka hata pale nyumbani kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza kuweka kidogo kidogo, tukijipangia, tunapoanza mwaka tukijiwekea malengo, tutafanya nini, tutategemeza nini kwa mchungaji. Niliwahi kusimamia tegemezo la gari wakati ni kiongozi wa jimbo la Kinondoni miaka ya nyuma. Walitegemeza kanisa la Suka, lakini ni muda. Niliwauliza nilipofika mahali pale, yule mwazina anasema ni tumechangishana hela miaka 5, lakini walikuwa na lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema walikuwa na lengo, kwa hiyo walikuwa wanaweka kidogo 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 kidogo, mwisho akaja kumtegemeza gari. Kwa hiyo mnaweza wamama hata kutegemeza jiko hiyo la pleti 4 mnaweza. 450,000 ni jiko nzuri ya kisasa kabisa. Mkipanga mnaweka kidogo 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 kidogo, mnamtegemeza mchungaji kitu kizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza ili tuende tukafanyie kazi, tukatendee kazi. Ndio maana tunasema tegemezo ya vitu vikubwa. Ndio hivyo, angalau tumtegemeze mchungaji kitu kikubwa kinachoanzia 200,000 kwenda juu. Amen. Amina, wana wa Mungu. Mmenielewa kanisa la Bwana? Tusiwe tu tunafundishana tu lakini hatutendei kazi. Na hapa sisi hapa ndio kwenye shughuli kumtegemeza mchungaji. Maana sisi tunafanya kazi bega kwa bega na mchungaji. Na tunataka tufanye, tuwategemeze wachungaji. Ndio maana ya kufundishwa. Sasa kama tunafundishwa na hapa hivi, maana huku majimbo ndio hapa hata nitakuwa na maswali na huku kwenye viongozi wa majimbo, kwenye ripoti ya majimbo mlituletea makanisa yaliyotegemeza, na sisi tukaunganisha kutoka kwenye majimbo yote kama makanisa 300 na yametegemeza wachungaji kwenye kanda yetu ya mashariki. Maana sisi data tunazichukua kutoka kwenye majimbo. Wao wanasema kwamba wana makanisa kadhaa yametegemeza wachungaji, na sisi tumeandika ripoti kwamba makanisa 300 na kwenye kanda ya mashariki wametegemeza wachungaji. Sasa kwenye hali hii ninayoiona, sijui mnategemeza kitu gani? Mnategemeza? Mnategemeza pesa. Aha, basi mngesema kwamba tunatoa pesa vizuri. Wangapi wanategemeza mchungaji 200,000? 200,000 simameni. Tumalizie hapo, tunaenda juu. Mwaka huu bado. Kwa mwaka 200,000 ni kidogo.
Lakini wapo wa 200,000, wapo wa 100,000. Ndio maana nimeanzia chini. Nyie ambao mmetegemeza kubwa, tutafika hapo huko, tunafundishana. Nimeanzia hapo au nianzie 100,000? Hawapo wa 100,000 hapa? 100,000 ambao mmemtegemeza mchungaji tegemezo kubwa 100,000. Tuone, tunyoshe mikono. Simesema kwamba mnategemeza pesa. Kwa hiyo 100,000 hamna, 200,000 kwa mwaka tegemezo kubwa. Yaani nataka hapa tuwe wa kweli na Roho Mtakatifu akushuhudie ndani yako. 300,000, 400,000, 300,000 mmoja. 300,000 mmoja. 400,000, 400,000, 400,000 moja. Wawili. 500,000, 500,000 wawili. 700,000, 600,000, 600,000 watatu. Tunaenda vizuri. 700,000, 700,000, 700,000 wawili. 800,000, 800,000 mmoja. 900,000, 900,000 mmoja. Milioni, milioni wa tano. Amen. Milioni wa tano. Milioni na 100,000 mmoja kule, tumpigie makofi. 1,200,000 mmoja hapo. 1,300,000 na 400,000 na 500,000 wawili. 1,600,000 na 700,000. Mungu akubariki. Na 800,000, 900,000, 2,000,000, 2,000,000 wanne wamenyosha kwa nguvu. 1, 6, 7. 2,000,000 wako 7. Bado wengine na huko juu tuendelee. 2.5 milioni, 2,500,000 wapo. Mungu awabariki. 3 milioni. Basi kumbe mnatoa pesa. Lakini hata wa pesa ukiangalia ni wachache ambao wamenyosha mikono. Bado wengine hatufanyi. Kwa hiyo tujitahidi kutendea kazi masomo ambayo tunajifunza. Bwana asifiwe sana. Tujitahidi sana kutendea kazi. Tunachotaka kuona, tuone matunda, tuone matokeo ya makongamano, tuone ya kwamba mnafanya kule makanisani. Kwa hiyo wale wote ambao hatufanyi, naomba tunapoondoka tukafanye. Tumeona mfano kwa wenzetu katikati yetu jinsi wanavyofanya. Amen. Tumejifunza kitu kutoka kwao. Amen. Kwa hiyo naona nitaishia hapo, maana lengo tunataka kwamba tufanye kule makanisani. Kwa hiyo naomba sana tunaporudi makanisani tujitahidi, kama wengi bado hatujategemeza, tujitahidi tufanye kitu kizuri kwa mchungaji, na pia kupeleka chakula nyumbani kwa mchungaji, na msisahau kumwombea mchungaji kama wanawake, na tusisahau kuliombea kanisa kama wanawake, tusisahau kuliombea nchi kama wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio makusudi yetu matano, tunatakiwa kutembea katika hayo makusudi. Na huyu utumishi wote umeandikwa humo, tunatakiwa kufanya sisi wanawake. Basi naomba tusimame. Yaani leo tulikuwa tunakumbushana tu kujua kwamba je, yale ambayo tunafundishwa tunafanya, tunatendea kazi, ili tuweze kupata Picture. Tunaweza tukawa tunapeleka ripoti, kumbe ni vitu ambavyo havifanyiki kwenye kanda yetu ya mashariki. Naomba wote tusimame. Simama mwana wa Mungu. Tusimame tumuombe Bwana. Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya masomo yote ambayo umezungumza nasi kwa siku hii ya leo. Tutamwambia Bwana asante kwa ajili ya masomo yote, alafu tutamwambia Mungu kwa ajili ya somo hili ya makusudi matano. Kama unaona kwamba hamfanyi vizuri, umeona kwa wenzako wanafanya, utamwambia Bwana tusaidie na sisi tuweze kufanya kama wenzetu wanavyofanya. Utamwambia Mungu akusaidie. Basi naomba wote tunyoshe mikono yetu juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umekuwa pamoja nami tangu tulipoanza asubuhi hii. Umenena, umefundisha mambo mengi kupitia vinywa vya watumishi wako. Nami kama mtoto wako niliyejiandaa, niliyefungua masikio ili niweze kusikia na kuelewa yale yote ambayo Bwana umenena. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante. Wewe unajua ni masomo ambayo Roho Mtakatifu amezungumza nasi. Ni wakati sasa kumwambia asante. Tunakushukuru, tunakushukuru Mungu. Tunakushukuru Roho wa Mungu. Umenena nasi, umenikumbusha. Mwambie Bwana asante. Amekukumbusha katika ile. Umekumbushwa, umekumbushwa katika yale ambayo ulikuwa umeacha kabisa ufanyi. Umekumbushwa kupitia masomo haya. Mwambie Baba asante, umenikumbusha. Mwambie Mungu asante, umenikumbusha. Mwambie Mungu ninakushukuru. Sante Baba yetu kwa yote. Sante Mungu kwa maneno yako. Sante Baba yetu kwa kutukumbusha. Mungu wa mbingu na nchi, umetukumbusha yale yote ambayo tulikuwa hatufahamu, ambayo tulikuwa tumejisahau. Bwana umetukumbusha. Ninasema asante. Nasema asante Baba. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru Baba yetu. Tunakutukuza Mungu wetu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo la makusudi matano. Umetukumbusha tena Mungu wa mbingu, kama tulivyoagizwa ya kwamba wanawake tunatakiwa kutendea kazi makusudi haya matano, lakini mimi nimekuwa nyuma, sijaweza kufanya kama tunavyoelekezwa kutoka kanisa la mahali pamoja, jimboni, kanda na taifa. Naomba Bwana unirehemu, nisamehe kwa kujifunza tu bila kutendea kazi. Nisamehe. Hebu mwambie Bwana nisamehe. Mwambie tu Mungu nisamehe. Ampeleki chakula, mwambie Bwana tusamehe. Hamtembelei nyumba ya mchungaji kila mwezi, mwambie Mungu tusamehe. Mwambie Bwana tusamehe. Kutegemeza hamtegemezi, kila mwaka mnaahirisha. Mwambie Bwana tusamehe. Hapa ndio mahali pa kutengeneza na kuanza upya. Mwambie Bwana tusamehe. Mnajihurumia, mnajiona hamuwezi. Mwambie Bwana tusamehe. Tunaona kwamba hatuwezi, tunaona hatuwezi kununua jiko, tunaona ni gharama kubwa. Bwana tusamehe. Tunashindwa kutoa 500,000. Baba tusamehe. Mwambie Bwana wasamehe. Mwambie Mungu tusamehe. Wapo wengine ambao ni wachache lakini wanatoa, na nyie mko wengi.
Lakini mmeshindwa kumtembelea mchungaji kila mwezi, hata kumtegemeza mmeshindwa. Mwambieni Bwana awasamehe. Alafu mwambie Bwana nisaidie sasa ili na mimi nikaingie kwenye vitendo. Mwambie Mungu akusaidie sasa. Mwambie Bwana akusaidie sasa. Awasaidie na nyinyi mkaweze kumtegemeza mchungaji, mumtembelee kila mwezi, mumtegemeze tegemezo kubwa, mufanye kitu kikubwa kwa ajili ya mchungaji. Mwambie Mungu awasaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Mungu nisaidie. Katika jina la Yesu. Naomba wote tusimame tunapoenda kumaliza. Jitie nguvu. Jitie nguvu tunapoenda kumalizia. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mkuu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambayo Mungu umesema nasi wanawake jioni ya leo. Yamkini Mungu umeona kuna mahali ambapo wanawake tumejisahau, lakini Bwana umeona ni vyema utukumbushe tena. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya wanawake wote, vyama vyote ambavyo wameweza kusimama na wachungaji wao. Wanatembelea nyumba ya mchungaji kila mwezi, wanatoa tegemezo kubwa kila mwaka. Mungu naomba wakumbuke na wale wengine ambao walikuwa wamejisahau. Bwana, ndio maana umewawezesha kufika mahali hapa, maana ulikuwa na jambo nao. Mungu naomba utamsaidia kila mmoja. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli, utawakumbusha haya yote ambayo tumejifunza, ili wakati mwingine tutakapokusanyika tena tukawe kila mmoja wetu akawe na ujasiri wa kusimama na kusema kwamba tumefanya hivi na hivi na hivi, maana ndio mapenzi yako Bwana. Ndio maana uliwatawanya, ulitutawanya kwenye makanisa mbalimbali ili tuweze kusimama na watumishi wako. Ninakushukuru Mungu, ninakuinua Bwana, nikimweka kila mmoja mikononi mwako. Asante Baba, asante kwa ajili ya walimu ambayo Bwana wametufundisha maneno mbalimbali umewatumia. Mungu ninakushukuru. Asante Baba kwa ajili ya siku ya kesho ambayo wanawake tumepatana ya kwamba tutakuwa kwenye maombi. Naomba Roho Mtakatifu endelea kutawala mahali hapa, endelea kuwepo katikati yetu. Tunaahirisha ibada kwa saa 1:30, lakini Mungu atuahirishe uwepo wako. Endelea Roho Mtakatifu kukumbusha, kugusa yale yote Bwana ambayo unazungumza nasi. Ninakushukuru Mungu, ninakutukuza. Namweka kila mmoja mikononi mwako anapoenda kupumzika sasa, uwe pamoja nao. Nakushukuru Bwana hata kwa ajili ya ibada ya usiku utakuwa pamoja nasi. Wale wanaoondoka Bwana, kama ulivyokuja pamoja nao ukawaleta mahali hapa, na sasa hata wanapoondoka mahali hapa, Mungu wa neema utawatangulia, kila mmoja ukamfikishe salama nyumbani kwake, na ile amani aliyoiacha katika nyumba yake aikute imani ile, na kesho Bwana ukamwezeshe tena kufika mahali hapa ili tukaendelee na mapatano, kwa sababu wewe Mungu unapendezwa na mapatano, na wewe unakuwa katikati ya mapatano. Mungu wa mbingu na nchi, tutakuona tena siku ya kesho. Katika jina kuu la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Amen.